Nashon akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boaz kwa Rahabu, Boaz akamzaa Obedi kwa Ruth, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi. Haleluya!
Amen.
Ina maana ya kwamba kila mwanadamu ana ukoo wake ambao amezaliwa ndani yake, na katika huu ukoo, ili mjulikana kwamba ni ukoo, unaunganishwa na damu. Haleluya! Ndiposa inaitwa damu ya ukoo fulani. Ina maana ya kwamba Apostle Sammy, ninapozungumza mahali hapa, katika ukoo wetu wa nyumbani kuna damu ya ukoo wetu, ambapo utapata kwamba wanasema kwamba katika damu ya ukoo fulani kunafanyikanga jambo hili na hili, ya kwamba katika damu ya ukoo fulani kuna mambo yanaweza tendeka katika nyumba yenu, na wakati unapotenda kitu fulani watu hawashituki kwa sababu iko katika damu ya ukoo wenu. Unapata kwamba mtu ameoa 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 mpaka mke namba 9, na wote hawako na watu hawashituki. Kwa sababu gani? Pia kuna watu mara mbili wamewahi kuwa katika ukoo wao wakioa namna hivyo, wakioa namna hivyo, kwa sababu si kitu ya kwanza katika maisha yao. Haleluya! Kwa hivyo damu ya ukoo inatokana katika ukoo, na kama inatokana katika ukoo, ina maana ya kwamba kwa sababu kila mtu ana ukoo, kila mtu ana damu ya ukoo. Haleluya! Wewe ijapokuwa umekaa mahali hapa, ijapokuwa umetoka nyumbani umekuja katika mji wa Eldoret, lakini kuna damu ya ukoo, na hiyo damu ya ukoo inakuunganisha wewe na watu wa ukoo wako, wale ambao wako Amerika na wale ambao wako Eldoret na wale ambao wako mashambani, wale ambao wanapanda ndege na wale ambao wanatembea katika miguu, wote wanaunganishwa na damu moja ya ukoo wao. Biblia inasema ya kwamba hii ndiyo historia, kitabu cha historia ya ukoo wa Yesu Kristo. Ijapokuwa anatembea naye alikuwa na ukoo wake, na ndio sababu napata kwamba wakati mwingine watu walimuita mwana wa seremala. Walijua ya kwamba kuna ukoo, damu ya useremala ilikuwa ndani yake. Hata kama watu wanaenda namna gani, unapatanga kwamba wanakuja kuitanishwa na damu ya ukoo wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nao nataka tuanze kuingia katika maneno, tuone kwamba damu ina nguvu gani. Kwa hiyo nataka kuzungumza juu ya nguvu ya damu ya ukoo. Haleluya. Sema nguvu ya damu ya ukoo. Hiyo ndio ninayozungumza nayo sasa katika Genesis, kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 10. Tuona kwamba inasema namna gani Biblia. Chap chap.
Kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 10.
4:10. Yes.
Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Haleluya. Mungu akamwambia Kaini ya kwamba Kaini, ni nini kimetendeka ndiyo sababu damu ya ndugu yako inanililia mimi toka kwenye ardhi? Kwa sababu gani? Kain na Abel walikuwa watu wa ukoo mmoja, na kwa sababu ya hiyo, ijapokuwa Abel amezikwa katika mchanga, lakini kuna damu ambayo inaonekana nje bado inalia. Ina maana ya kwamba nyama zinaweza kufa zikaenda chini ya ardhi, lakini damu haiwezi kufa kwa sababu kuna kitu kinachonena ndani yake. Ndio sababu inaitwa damu ya ukoo. Ijapokuwa mababu wanakufa, lakini ile damu yao bado inabaki ikizungumza katika ardhi. Ijapokuwa nyanya yake alikufa, lakini damu bado inazungumza. Hiyo damu ilikuwa kwa mjomba yako bado inazungumza, inakuja ndani yako bado Akazikwa katika mchanga. Kaini akasema ya kwamba kwa sababu Abel ameenda kinyume, ameniudhi moyo wangu, yeye nimemwangamiza, nimemumaliza. Lakini kumbe damu ya Abel ilikuwa bado ina sauti. Damu ina sauti ya kunena katika maisha yako. And remember, Biblia inasema ya kwamba eti Mungu aliumba ulimwengu kwa maneno. Ina maana ya kwamba kama damu ina sauti ya kunena, inaweza nena kitu katika maisha yako na kikaumbika katika maisha yako. Ndio sababu unapata kwamba kuna mambo ya kujirudia katika ukoo wako. Ni kwa sababu kuna sauti inanenanga, ni kwa sababu kuna damu inazungumza baada ya wazazi wako kuondoka. Unashangaa, mbona hiki kitu sikukiombea kitendeka katika maisha yangu na kinatendeka katika maisha yangu? Ni kwa sababu kuna mtu ambaye yuko kando anayenena katika maisha yako. Ijapokuwa ulitoka nyumbani ukakuja mjini, lakini kuna kitu kinazungumza katika maisha yako. Ijapokuwa wewe ni msomi, lakini wakati mwingine unakuangalia wewe na watu ambao hawajasoma wa kwenu mnatoshana, mnazungumza lugha moja. Nyinyi wote ni wajanja, nyinyi wote ni wakora, nyinyi wote mna hasira, nyinyi wote mnafanya mambo yanayofanana. Ni kwa sababu ya damu ambayo inazungumza katika nyumba zenu. Unaweza wakataa ukasema kwamba nimeachana nao, lakini hiyo damu inaponena katika maisha yako, ikipata mwanya, hayo maneno yanatendeka katika maisha yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo sababu nilizungumza mahali hapa kwa wale watu ambao wamekuwa katika mambo ya ndoto, nikasema ya kwamba kuna mambo mengine ambayo yanakuja na unayanena, unayapokea hata katika ndoto yako, kwa sababu kuna damu ambayo kuna watu wanaweza unganika na maneno ya damu hata katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Nao Biblia inasema ya kwamba Mungu akamuuliza Kaini, Kaini, inakuwaje damu ya ndugu yako Abel ambaye ulimuua amekufa inanizungumzia? Kumbe damu haikufangi. Bwana Yesu asifiwe. Na unataka kuona jinsi damu inavyotembea. Damu inaunganishanga watu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia hii hadithi. Tukiwa watoto wadogo, kuna wakati niliona watu anaweza chukua mayai ya kuku fulani akaweka kwa kuku fulani, na huyu kuku akaangua, na hizi vifaranga hazitawahi sema ya kwamba ni watoto wa ile kuku iliyotaga mayai. Wanasema ni wa kuku ambaye ameangua. Sasa kuna kijana mmoja kule nyumbani akachukua akapata mayai ya kanga. Alipopata mayai ya kanga akawekea kwa kuku, naye kuku akafanya nini? Akaangua. Kwa hivyo watoto, vifaranga za kanga zikawa zinatembea na kuku, kwa sababu zimefanya namna gani? Zimeanguliwa na kuku, zikajifunza kuku akiita kuku kuku kuku, nazo pia zinafanya nini? Zinakuja, zinatembea pamoja na kuku. Akichakula vyakula, nazo pia zinakuja zinakula. Zikaishi zikijua ya kwamba nazo ni kuku, zikakaa na tabia ya kuku. Wakati mtu hajagundua ya kwamba yeye ni wa wapi, anakaa katika tabia ya mahali ambapo amezaliwa. Kabla sijaenda mbali sana, nataka nikuhamasishe ya kwamba mzee amesema mahali hapa ya kwamba kuna kuzaliwa mara moja, mara ya kwanza na ya pili. Mwanadamu ana citizenship mara mbili, ya kuzaliwa katika damu ya kwenu na ya kuzaliwa katika damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo inategemea wewe unachagua ya kwamba ni wapi utakaa. Yes, una right ya kukaa katika damu ya ukoo wenu, na pia una right ya kukataa hii damu na kuingia katika damu ya Yesu Kristo, kwa sababu katika damu ya ukoo wenu ulizaliwa, na kwa sababu pia katika damu ya Yesu Kristo pale msalabani pia ulizaliwa. Biblia inasema ya kwamba kinachozaliwa mwili ni mwili, kinachozaliwa roho ni roho. Haleluya! Kuna mtu ambaye alizaliwa mwili, Na kuna mtu ambaye pia baada ya kuzaliwa mwili akaambiwa jinsi Nicodemus aliposema ya kwamba Bwana, nifanye namna gani ili niuone ufalme wa mbinguni? Akamwambia ni lazima uzaliwe mara ya pili. Ninaamrisha mtu leo mara siku ya leo katika jina la Yesu Kristo ukapokee nguvu ya kuzaliwa mara ya pili katika maisha yako. Umekaa katika ukoo miaka mingi sana, umekaa kwa damu ya kufinyiliwa miaka mingi sana, but today nakuamrisha zaliwa mara ya pili katika jina la Yesu Kristo. Futa damu ile ya ukoo ambayo imekaa katika maisha yako, ukapokea nguvu ya kuzaliwa mara ya pili in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Wale kanga wakawa wanaendelea kukaa na yule kuku mpaka nikimuuliza, na inakuwaje hizi kanga zinakaa na kuku? Anasema zinajua ya kwamba hizo pia ni nini? Ni kuku. Kuna wakati kabla hujajua ya kwamba saa zingine ni wapi original citizenship yako iko wapi, utakaa katika nchi ambayo si yako na ujue namna hivyo. Wakati Musa alirokotwa, alichukuliwa na mwana wa mfalme Farao, alikaa mahali pale akijua ya kwamba yeye ni wa ile boma, akafanya kama watu wa ile nyumba, akakaa kama Mmisri, akatembea kama Mmisri mpaka siku ambayo aligundua ya kwamba yeye si Mmisri, akaasi, akasema kwamba mimi si wa ile damu. Haleluya! Kabla hujagundua damu yako, unakaa ukiteseka katika damu ambayo si yako. Siku moja baada ya wale kanga kuzoeana mahali pale, huyu jamaa akasema kwamba hawa kanga wanajua ni hapa. Kwa hivyo nikajua kwamba hawa kanga wamepumbazwa katika akili. Kuna wakati mtu anapumbazwa katika akili, anafanya kimila kwa sababu ya upumbavu wake, anakunywa maji ya kikombe si chao kwa sababu ya upumbavu wake, anashindwa kuajiriwa kazi kwa sababu ya ukoo ambapo alilelewa ndani hauajiriwangi kazi, anashindwa kujenga kwa sababu ya ukoo ambao alilelewa ndani yake hauwezi jenga. Anasema ya kwamba kwetu hawajengi, anasema ya kwamba kwetu hawawezi paa. Kanga wanakaa na kuku, wana uwezo wa kupaa, lakini wanadhani ya kwamba hao ni kuku. Wanasema sisi kwetu hatuwezi paa, sisi kwetu hatuna uwezo wa kuenda juu, ili hali hao ni kanga, wana uwezo wa kuenda juu. Wewe ni kanga katika ukoo wenu ambao umezaliwa ndani yake, una uwezo wa kupaa kuenda juu. Hata kama wala hawezi paa juu, wewe una uwezo wa kupaa kuenda juu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Wale kanga wanakaa na kuku, kuku akikimbilia chini nao wanakimbilia chini, kwa sababu watu wa ukoo wetu wanakimbilianga chini, hawana mapawa ya kupaa, ijapokuwa wana uwezo wa kupaa lakini hawajui. Kuna watu wanaweza kaa katika ukoo ambao wamezaliwa ndani yake, na sasa kwa sababu umelelewa mahali pale, haujaelewa ya kwamba wewe ni tofauti katika huo ukoo. Ijapokuwa umezaliwa mahali pale, ijapokuwa unajiita mama kitu gani, ijapokuwa unajiita sijui kabila gani, lakini wewe si wa huko. Ni kuzaliwa umezaliwa mahali pale, lakini ukoo wako ni ukoo wa kanga, si ukoo wa kuku. Haleluya! Siku moja huyu mtu akiwa anatembea na kuku zake na kanga pamoja, wale kanga wakaona kanga wengine wakapita juu wakifanya krrrr. Hawa kanga wakashangaa, sauti kama yetu, lakini hiyo sauti inapitia juu. Haleluya! Kumbe kuna sauti kama zetu, ijapokuwa tunatembea chini, lakini hizo sauti zinapita juu. Haleluya! Sema ninasikia sauti kama yangu na inapita juu, ninataka na mimi niende juu mahali kuna sauti yangu. Pokea nguvu za Bwana Yesu Kristo ya kuweza kuenda juu na wewe katika jina la Yesu Kristo. Watu wa sampuli yako hawako chini mahali ambapo huko, hao watu wanapita juu. Inakuwaje unakuwa mpumbavu ambaye unakaa chini unasema ya kwamba kwetu Tumeona sauti na tumeona watu wanaofanana na sisi wanapita juu. Watu wanaoenda kanisani tumeona wanapita juu. Watu wanaofast tumeona wanapita juu. Watu ambao wanaabudu Bwana tumeona wanapita juu. Watu wanaotoa matoleo katika nyumba ya Bwana kama mimi naona wanapita juu, lakini mimi ninakaa namna hivyo na nimepumbazwa katika maisha ya chini. Wakasema hapana. Ole kanga yule mzee akasema kwamba akaona wanaanza kupanua mabawa zao. Hauwezi paa kabla hujapanua mabawa zako, mpaka upanue kwanza mabawa zako. Eti walipopanua akaona wanaanza kukimbia nao, wanakimbia wanaenda huku, wanakimbia wanaenda huku, kumbe wanatafuta mahanjamu za kuanza kupaa, wanatembea wanakimbia wanaenda hivi. Kila mtu ambaye yuko tayari kupaa anakuwa tayari katika mbio, anaanza kuongeza spidi katika mambo ambayo anayafanya. Katika kufunga kwake anaongeza spidi ili ashike mahanjamu za kuanza kupaa juu. Hauwezi sema kwamba nataka kupaa na umekatalia hapo, unapaa, inaanza kupaa, ninataka kupaa, ninataka kupaa, ni lazima unashika spidi. Kama ni spidi ya kesha, unasema sasa nataka kuzienda kabisa kabisa, ninaongeza spidi yangu ya kwenda katika kesha ili na mimi nianze kupaa juu, kwa sababu wale ambao wako juu walianza kukimbia mbio, wakashika laini vizuri, alafu wakapanua mabawa zao, wakaanza kupaa juu. Haleluya! Hii ndege unaiona Boeing, ndege ya kubeba mizigo ama kwenda mbali, wachana helikopta. Hiyo ndege kabla haijaanza kupaa inachukuanga mbio, na hiyo ndege ni mzito sana, alafu inaanza mbio, inaenda inaenda ikiongeza spidi mpaka inafika, inapita spidi za magari. Unapata kwamba sasa inaenda kuenda hapo, sasa inafika mahali ambapo inakuwa kwamba haifai kukaa chini hata kwa sekunde moja. Ikiachiliwa ikae chini kwa sekunde moja, na uzito wake na spidi yake inapasuka ama inavunjika. Kwa hivyo sasa ikifika mahali pale, automatically ni kuanza kuenda juu. Haijalishi ina mizigo za aina gani, lakini maadamu imefika mahali pale, ukoo wale wa wale watu ambao wanaizuia kwamba isipae juu, automatically ile ndege inapaa juu. Ninakuamrisha kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, ninafuta ukoo wako wa chini, inafuta ukoo wako wa kunyanyaswa, inafuta ukoo wako wa tasa, inafuta ukoo wako wa kutoajiriwa kazi, inafuta ukoo wako wa kukaa katika umaskini, inafuta ukoo wako kutooleka, inafuta ukoo wako wa laana. Na ninatangaza kwamba anza kutazama juu, uanze kujiunga na ukoo wako wa juu. Ulinyang'anywa mabawa yako, anza kupokea mabawa yako. Inakuamurisha uanze kupaa juu, inaamurisha kupandisha klasi yako, inaamurisha kupandisha masomo yako, inaamurisha kupandisha ndoa yako, inaamurisha kwamba hutakaa katika ukoo wa kukosa amani, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya ukoo wa watu ambao wanaishi katika machozi kila wakati inaufuta kwa damu ya Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Ni lazima usipokuwa mwerevu wa kujua ya kwamba wewe ni wa ukoo gani, unasubaa katika ukoo wa kubandikizwa. Biblia inasema ya kwamba kwa maana makao yetu si hapa duniani, ya kwamba sisi ni wa mbinguni. Ina maana ya kwamba basi hapa tulizaliwa, lakini mahali tulitoka ni juu mbinguni. Haleluya. And that is why nilikusomea katika kitabu cha Mhubiri nikakwambia ya kwamba Yesu Kristo akasema ya kwamba kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu, kabla ya kuwekwa kwa misingi za dunia hii, ya kwamba mimi Yesu Kristo nalikuweko, na furaha yangu ilikuwa ninapokaa na wanadamu. Ina maana ya kwamba kabla ya ulimwengu hujawekwa, kabla hujajiunga na babu yako, kabla hujajiunga na mjomba yako, wewe ulikuweko na Yesu Kristo. Hapo ndipo Ninakuamrisha kurejea katika ukoo wako wa Yesu Kristo. Ninakuamrisha kujiunga na ukoo wa wale ambao wanashinda majaribu katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba mtakaponiamini, ya kwamba mtakanyaga nge na nyoka, nyoka za wachawi na nge zote wanajimu ambazo zitaamrishwa mbele zenu, mtazikanyaga. Hiyo ndiyo ukoo wenu. Unakanyaganga vitu ambazo zimezuia watu wengine kukanyaga. Unaingianga katika milango ambazo watu wa kwenu walishindwa kuingia ndani yake, kwa sababu wewe ni tofauti na wale watu. Hao watu unapoona wanakaa wanyonge ni kwa sababu ya damu yao, lakini wewe si wa hiyo damu. Lazima ukubali ya kwamba nimekataa damu ya kunyanyaswa, nimekataa damu ya kufinyiliwa, nimekataa damu ya kuhangaika, nimekataa damu ya kuchekelewa, nimekataa damu ya aibu katika jina la Yesu Kristo. Nao nguvu ya damu ya ukoo, nataka uone jinsi damu ya ukoo inavyoweza kuwa mbaya katika maisha ya mwanadamu. The book of Genesis chapter number 12 verse 11 and 13
Mwanzo 12 mstari wa 11,
mpaka 13.
maandiko yakasema, ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso.
Yes.
Basi itakuwa Wamisri watakapo kuona watasema, huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai.
Haleluya. Ya kwamba mstari wa 13 acha nikumalizie kidogo. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Ibrahimu, haleluya, alipoingia katika Misri, kwanza anataka umaki ya kwamba Ibrahimu ana mke mzuri, anamwambia kwamba wewe u mzuri wa sura yako. Haleluya. Wewe u mzuri wa sura yako, unapendeza katika sura yako. Ina maana ya kwamba Ibrahimu hakuwa amepata tu mtu ovyo ovyo, alikuwa amepata mwanamke ambaye watu wanaweza muoa. Alikuwa amepata mwanamke ambaye ni mrembo sana. Kwa hivyo anasema kwamba Sara mke wangu, tunapoenda katika Misri, nataka tudanganye, tuseme ya kwamba wewe ni dada yangu, wewe ni ndugu yangu wa kuzaliwa, ya kwamba wewe si mke wangu, kwa sababu kulingana na sura ambayo uko nayo, hii sura ninaweza fanya mimi nikaangamia. Haleluya. Kuna watu ambao wanasemaga sura ya kiatu, wengine wanasema sura ya mguu ya ng'ombe. Huyu alikuwa ameumbika, alikuwa ni mrembo ambaye watu wangeuoa, watu wangeuana. Haleluya. Nikaona mwingine anatembea akaambiwa naona ringa na sura ya nguruwe. Mambo tofauti tofauti, lakini Sara alikuwa na sura ya kupendeza. Ibrahimu akasema kwamba tafadhali sema wewe si mke wangu, wewe ni dada yangu, wewe ni ndugu yangu wa kuzaliwa, ili mimi nikafanya nini? Nikaweza kupona. Ina maana ya kwamba Ibrahimu kwanza amezaliwa katika damu ya uoga. Haleluya! Ndiyo sababu ameogopa, anasema ya kwamba danganya. Bwana Yesu asifiwe. Nao nataka tulinganishe mambo ya Ibrahimu hayo pia ukuje katika Genesis chapter number 26. 26 verses 6 to 7 inasema namna gani?
Genesis 26
6 7.
6 mpaka 7.
Yes.
Isaka akakaa katika Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe. Akasema, ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso.
Haleluya. Now Angalia nguvu ya damu. Ibrahimu baba ya Isaka ameenda Misri, akaambia wa Misri ya kwamba huyu si mke wangu, kwa sababu anaogopa kuuawa. Haleluya! Nao tunapata hapa mahali Isaka mtoto wa Ibrahimu na nani na Sara ameenda katika Waamaleki, naye anaangalia, anasema, anaambia Rebeka, wewe u mzuri wa uso, wewe ni mrembo, tafadhali tusiambie hao watu kama wewe ni bibi yangu, sema wewe ni ndugu yangu, kwa sababu wataweza niua. Kile ambacho kilikuwa kwa damu ya Ibrahimu kilikuja kikaingia katika damu ya Isaac mtoto wa Ibrahimu. Haleluya! Nguvu ya nini? Nguvu ya damu. Damu inaweza sababisha katika ukoo wenu mkakuwa na kitu kimoja kinachofanana. Ndio sababu nilikwambia Jumapili, unaweza enda katika hospitali akakuuliza, je, kwenu kuna mtu ana kifua kikuu? Unapoitika ye, kuna mtu ana kifua kikuu, wanakuambia kwamba hata wanakuambia kwamba kwa hivyo waanze kuangalia kifua kikuu na wanakupata na wewe pia una kifua kikuu. Kwenu kuna mtu ambaye ni tasa, unasema yeye, na pia wewe unapata kwamba unakuwa tasa. Kwenu kuna wanaangalia vitu ambavyo vimetendeka kwenu, wanapeleleza. Ndio sababu wazee wa kitambo, kabla haujaoleka, kabla haujaoa, katika boma fulani walianza kuchunguza ukoo wa pale nyuma, kwa sababu ya damu ya hiyo ukoo, kutaka kujua ya kwamba je, kuna matukio aina gani ambayo yamewahi tendeka, kwa sababu wanajua ya kwamba matukio ya damu yanajirudianga. Haleluya! Ndio sababu kings wa kitambo, kina Miana Bongo, kina nani, wangetaka msichana kumwoa, walikuwa wanaangalia mama yao anakaa namna gani. Sana sana walikuwa wanaangalia kama ni mtu wa kutengeneza pombe nzuri, wanaoa yule msichana kwa sababu ya upumbavu wao, kwa sababu wanajua ya kwamba kuna damu ya kutengeneza pombe nzuri kule. Ungeoa mahali wakuambie, na utawezana na huyo msichana na mdomo ya mama yake, kana kwamba unaoa mama yake. Ni kwa sababu ile damu itatoka kwa mama